Sharon, umeoshaje chombo hiki kina maziwa humu ndani? Unataka kuoshe chombo kama hivi hivi, ukisugue ndani hivi. Unaosha vyombo vibaya. Hata usugue.
Mimi naosha afu nasuuza.
Sasa unaosha vizuri, ah.
Takususia ni kuachia mimi.
Osha vizuri, unaosha.
Jamani, aya matembele teke teke
Yaani ni laini asikwambie mtu.
sana,
He he he.
Ukila na ugali atakuwa matamu.
Balaa sana.
yatakuwa matamu sana.
Ninataka tuoshe vyombo haraka haraka ili mama akirudi afurahi. Afu hapo hapo tumkumbushe ile ajenda yetu.
Ila jina siku mavuno.
Ndiyo, maanake siku ya mavuno ya watoto ni Jumapili ijayo ya tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2024 katika kanisa letu KKKT Ubungo.
Nakwambia ila nyie bana. Kwa hiyo kwenu kutoa sadaka kubwa kama ya sikukuu ya mavuno imekuwa ni ajenda ya kuwakumbusha wazazi wenu. Mimi wazazi wangu toka Januari walishaniandalia mbuzi wangu wa kumpeleka siku hiyo kama sadaka ya mavuno. Tena waliniambia niwe ninamlisha peke yangu bandani ili anenepe. Wanataka nimpelekee Mungu sadaka iliyonona. Pia baba aliniambia niwe ninatunza bustani ya mboga za majani ya pale nyumbani pale, si unapajua pale pale, kila ninapotoka shule ili nipate vimboga mboga vya kupeleka kanisani siku hiyo kama sadaka ya mavuno. Na kwa wakati huu wazazi wangu wananiandalia sadaka kwenye bahasha, maana mama anafanya biashara ila baba ni mkulima na mfugaji.
Yaani wewe utafika mbinguni umechoka sana. Eti kisa kupeleka mavuno, mara ufugaji, mara kilimo, mara bustani. Kisa tu upate sadaka. Ingekuwa mimi nisingetoa.
Jamani, jamani, ibada kamili imeambatana na sadaka iliyotoa kwa moyo wa kupenda. Hongera sana rafiki yangu Nuru, wazazi wako wanakufundisha jambo kubwa la utoaji. Mimi wazazi wangu wangekuwa hai na mimi wangenipa sadaka ya mavuno.
Ninajua unachokipitia Magdalena, ila Mungu yupo pamoja na wewe. Ninajua maisha unayoishi, ila Mungu ni mwaminifu, atamfungulia mlezi wako milango. Si unajua zimebakia siku kadhaa sikukuu ya mavuno?
Ila hata kama Magdalena akipeleka sadaka ndogo siku hiyo au ukiwa hauna, Mungu atakuinulia watu wa kukupa sadaka siku hiyo, ama siku hiyo wa utoaji wa sadaka, hasa watoto wanaposogea madhabahuni.
Upo sahihi kabisa. Jambo la kumtolea Mungu ni jambo kubwa na la baraka. Tena mama yangu huwa ana msemo anatuambiaga. Anasema jambo la kumtolea Mungu liwe kipaumbele. Tusiwe tunatumia fedha zetu nyingi kwenye masherehe makubwa yanayotumia mahela makubwa, halafu Mungu tunampelekea sadaka kidogo. Haimtoshi kwa kutulinda sisi maisha yetu yote mpaka hapa tulipo. Tunatakiwa kumpa sadaka nyingi na ya kumtosha kwa ajili ya mavuno.
Mungu awabariki sana rafiki zangu, na mimi pia niweze kumtolea Mungu sadaka ya mavuno. Hata kama wazazi wangu wana vichache, ndivyo alivyowabariki. Na siku Mungu akiwabariki vingi, naahidi kumtolea vingi. Hivi mnajua kuna wimbo huwa unanibariki sana. Upo kwenye kitabu cha Tumwabudu Mungu Wetu 251.
Moyo wangu furahiwa. Hebu tuimbeni kidogo.
Moyo wangu